Kufunguka.
Ndio.
Kwanza limefunguka, lakini tarehe 29 enda kufunguka zaidi.
Amen.
Kuna muujiza wa mtu taenda kutokea pale kwenye usiku huo wa mkesha.
Ndio.
Kwa hiyo mimi niwaambie tu waje. Wale ambao wanaweza kuja, wafike kabisa.
ndio,
Lakini wale ambao watashindwa kwa sababu ya umbali, wasikilize basi habari maalum kuanzia saa 2 hiyo na nusu mpaka saa 10:30 tutakuwepo pale.
ndio, Ndio.
Afuatilie kabisa. Kwa hiyo mimi nafikiri maandalizi yako vizuri, anga litafunguka.
Amen, amen, amen.
Na kabisa kuna mambo Mungu atafanya.
Sawa, kwa mtu ambaye anatusikiliza hivi sasa anatamani kujua namna gani ambavyo anaweza akafika mpaka kanisani kabisa pale mlangoni. Utaratibu uko vipi? Anaweza akafikaje? Anashukia wapi? Maelekezo kamili.
Yeah. Kufika kanisani, kanisa letu liko Kisongo pale mjini. Ni mita 800 tu kutoka lami, barabara ya Arusha Dodoma.
Ndio.
Kwa hiyo akishuka pale stendi, kama anashuka upande wa chini kupitia sokoni, ukiuliza tu kanisa la FPCT kwa mchungaji Mhoko, utafika, hata ukiuliza mtoto kabisa.
Sawa, msikilizaji wa Habari Maalum FM, tuko na mchungaji mwenyeji ambapo mkesha wa usiku wa amani unakwenda kufanyika tarehe 29 ya mwezi wa 9. Hapa tunaizungumzia siku ya Ijumaa, yani baada ya kesho, baada ya kesho kutwa, siku ambayo inafuata tunakutana pale kanisa la FPCT Kisongo kwa mchungaji Yona Mhoko ambaye na yeye mwenyewe pia yuko hapa na ametuhakikishia kwamba mambo yote ambayo yanatarajiwa kwenda kufanyika pale kwa ukubwa wake atakwenda kutokea. Wewe ambaye unatusikiliza hivi sasa, namna ya kufika tayari amekuambia, lakini taendelea kukumbusha ni kwa namna gani ambavyo unaweza ukafika. Mchungaji, akina baba kuna namna hawako mstari wa mbele katika ibada hizi. Sana sana akina mama ndio ambao wanatokea katika hizi ibada. Akina baba wanakuwa kama wanapindisha pindisha hivi. Tunawaambiaje akina baba?
Ya, ni kweli. Niwaambie tu akina baba, na mimi ni baba.
Ndio.
Kwa sababu nitakuwepo.
Ndio.
Kwa hiyo wahimize wa baba wenzangu. Mambo ya kumtafuta Mungu hayana mwanaume wala mwanamke.
Yes.
Mimi niwaombe sana wa baba kwenye huu mkesha wafike tuweze kuomba kwa pamoja. Wasiwaachie wa mama, wana vijana tu. Wababa wawepo.